Mjadala mpya umeweza kuibuka kuhusiana na matumizi ya VAR, kwa sababu mpaka sasa hivi CAF lakini pia na FIFA wameweza kutoa taratibu nzuri kabisa kuelekea katika matumizi mazuri ya VAR katika ligi husika. Sasa kwa ligi yetu Tanzania tayari kabisa kwamba ruhusa imeweza kutolewa na tuko tayari, lakini pia kila kitu kiko sawa, yani kuanzia kwa VAR. Kwa hiyo ni swala tu la makubaliano na yule mwekezaji wa ligi ambaye ni NBC, lakini pia na timu husika. Sasa mpaka sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na mechi kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga kwamba je, kuna uwezekano wa VAR kuweza kutumika? Hapo nafikiri ni kwamba majibu naweza nikawa sina kamili, ila kwa hapa ni kwamba mjadala inabidi uweze kuwekwa sawa, lakini pia na makubaliano kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga, lakini bila hivyo pia majibu yapatikane kwa yule mwekezaji ambaye sasa hivi anashikilia ligi ambaye ni NBC, yeye kama yeye kukubali hilo swala la kutumia VAR katika ligi husika. Kwa nafikiri ni swala la airtime sana, kwa sababu kwa CAF na FIFA kuweza kutoa tamko kuhusiana na matumizi ya VAR kuweza kuruhusiwa katika nchi husika, hilo sio tatizo. Shida ni kwamba sometimes VAR zimekuwa zikiondoa radha ya mipira, kwa hiyo hatujafahamu kabisa kutokana na yale majibu ambayo yanaweza yakatolewa kwamba je, yanaweza kawa ni sahihi ama sio sahihi kwa upande wa klabu husika. Lakini tukutane kwenye comment za hapa na pale, kwa sababu yote ni ya muhimu sana.